Tunamshukuru Mungu kwamba ya watu endelea kujiunga na muda si mrefu tutakuwa tukianza. Labda matangazo machache ni tutakumbushana tu kuhakikisha kwamba mic zetu zimemute ili kupata usikivu mzuri. Bila shaka tutakuwa na wakati mzuri na dakika chache tu tutakuwa tukianza. Asante sana. Hello, wapendwa. Hello. Hello.
Tunakusikia Mwambapa.
Oh, asante sana. Oh, nafikiri pamekuwa na changamoto, mwenyekiti amepata changamoto. Tutaendelea kushirikiana na Mama Dina Bina kwa kadri ambavyo Mungu ataruhusu. Nipende tu kuendelea kuwakaribisha wapendwa ambao wameendelea kujiunga nasi jioni ya leo katika kipindi ambacho kinatujia kila siku ya Jumatatu muda kama huu kutoka hapa ATAPE ECT, na kipindi kimekuwa mbaraka, kinakwenda kwa jina la Nguvu ya Maarifa. Napenda kukumbusha tu tangazo muhimu kuhakikisha kwamba tumemute mic zetu ili kuleta usikivu. Muda kipindi tukianza, basi tutatarajia kwamba tupate kwa uzuri somo hili la leo pasipo kuruhusu mwingiliano wa sauti zingine. Ninaamini kwamba tutazingatia tangazo hilo muhimu na somo la leo litafanyika kwa baraka kwa wote ambao tumefika hapa, lakini hata kwa wale ambao watapata kwa njia zingine za kimtandao. Tunatarajia kwamba Pizzo Online TV pamoja na Zoom meeting hii watakuwa wanafanya live streaming ili kuhakikisha kwamba masomo haya yanaendelea kuwa baraka kwa watu ambao watakuwa wameshindwa kuingia hapa ndani. Na baada ya kusema hayo, na nipende kumkaribisha katibu wa ATAPE ECT Dr. Berez Makaranga utufungulie rasmi kwa ombi kabla tujasonga mbele zaidi. Karibu Dr. Berez.
Asante. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba, Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa namna ya pekee sana, kwa maana tumeendelea kuona ukiwa katika maisha yetu na hata katika siku hii ya pili ya juma umetuongoza katika shughuli zetu mbalimbali. Na sasa Baba, kwa ratiba ambayo tumejipangia, tumekuja tena kupitia mtandao huu kuweza kusikiliza maarifa ya pekee ambayo kwayo tuna imani kabisa itatusaidia kuitegemeza kazi yako tunapokuwa tunaendelea kuishi ulimwenguni humu tukikusubiri kuja kwako mara ya pili. Tunamkabidhi mtoa mada mikononi mwako na sisi sote ambao tutakuwa tayari kusikia na wenzetu ambao wako wakijiandaa nao kuingia katika platform hii, wote Baba, kwa pamoja tusaidie tuweze kuelewa na tukaweke katika vitendo, na hatimaye sifa na utukufu tutakurudishia wewe. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Amina.
Amina.
Asante sana Dr. Berez kwa ombi hilo ambalo limetufanya tujisikie kwamba uwepo wa Mungu upo pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani na Mungu ametusikia. Karibuni sana wapendwa, kama ambavyo niwakaribisha hapo awali katika kipindi hiki cha Nguvu ya Maarifa na ambacho kimekuwa kikujia hapa.
Na mwenyekiti wako kwa sasa ninaitwa Ishmael Mwambapa, ambaye ni kiongozi wa mawasiliano na uhusiano katika jimbo letu hili Kiatape. Na ninayo furaha sana kukutambulisha kwenu, kumtambulisha yule ambaye mbingu zimependezwa kwamba awe baraka leo kwa kutoa mada makini kabisa ambayo naamini itakuwa baraka kwa kila mmoja wetu. Mwasilishaji wetu wa leo si mwingine isipokuwa ni mtumishi wa Bwana, mwinjilisti na daktari huyu Maduhu Isaac Kazi, PhD katika economics, na Mungu aliwezesha afanye hiyo PhD miaka fulani iliyopita katika chuo cha The Claremont Graduate University huko Los Angeles, California, Marekani. Dr. Maduhu pamoja na mambo mengine, Mungu amembariki kwa kupata nafasi kushika nyadhifa mbalimbali katika maeneo tofauti serikalini, na ameshawahi kuwa mkurugenzi katika maeneo tofauti, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, ni naibu katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Muhimu zaidi ni mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbweni. Mnasemaje watu wa Mungu? Hello.
Amina, amina.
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 Ya, amina. Mtumishi wa Bwana huyu na furahi kwamba binafsi nimekutana naye mara kadhaa. Miongoni mwa mambo ambayo yamenifanya niendelee kunyenyekezwa na yeye ni unyenyekevu ambao si wa kawaida. Amekuwa mbaraka. Ninaamini kwamba jioni ya leo Mungu atamtumia kwa namna isiyo ya kawaida. Baada ya kuzungumza hayo machache, nipende kumkaribisha Dr. Maduhu ambaye atakuwa na takriban dakika 40, na kama akitumia muda chini ya hapo bado tutashukuru, ili kuruhusu watu waulize maswali au kuchangia, na bila shaka tutakuwa na wakati mzuri. Karibu sana Daktari Maduhu, uzungumze na wana ATAPE, wadau wa ATAPE na wageni ambao huenda pia watakuwa wameendelea kufika katika jukwaa hili. Karibu sana Daktari Maduhu Kazi.
Asante sana Ishmael, nakushukuru sana na nashukuru pia kwa wageni ambao wapo hapa kwa ajili ya kusikiliza. Najua kwamba ratiba huwa zinakuwa ni nyingi na mambo yanakuwa mengi, lakini wameamua kutenga muda wao kwa kuamini kwamba ambayo watayasikiliza yataweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, au pia kuweza kuwasaidia watu wengine kwa namna hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote hayo ambayo umeyazungumza, maneno mazuri kuhusu mimi. Basi yote ni kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia labda kidogo tu kwa dakika moja, labda pia nizungumze pia kwamba nimekuwa pia nimepata nafasi pia kutumikia Benki Kuu ya Tanzania kwa miaka kama 20.
Amen.
Nimeweza kuwa kwenye kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kwa kama miaka 3 kabla ya
Amina.
hii ambayo ninayo sasa. Kwa hivi kwa muda wote huo nimeweza kuwa na wakati mzuri wa kuweza kufanya kazi pamoja na wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa na kuweza kuchangamana nao. Kwa hiyo ninaamini kwamba ambacho mtaenda kukisikia kitaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa twende kwenye subject yetu. Hii kwa Kiingereza wanaita hizi biashara za awali au miradi ya awali wanaita business startups. Wale ni wafanyabiashara au ni wanaoendesha miradi ambayo ndio kwanza wanaanza kama ambavyo jina linajitambulisha. Changamoto kubwa ni kwamba hawa watu kama jinsi mtu anavyoanza kitu kwa mara ya kwanza, wanakuwa na mtaji mdogo, na vile vile wanakuwa na network au watu ambao wanazungukana nao wanakuwa ni wachache sana, kwa sababu hawajazoeana na watu wengi kwenye hiyo industry au kwenye hiyo sekta ambayo wapo. Lakini vile vile wanakuwa na uzoefu ambao ni kama sifuri, ni kama hakuna uzoefu kwa sababu ndio kwanza wanaanza kama ambavyo tumetangulia kusema. Kwa hiyo hiyo pamoja na changamoto zingine zinawafanya wanakuwa sasa wanapata shida sana kwenye kuanza, na haya yote sasa yanapelekea pia hata kwamba baadhi ya, niseme mabenki mengi kwa sababu tu nzuri za kibiashara wanasita kuwakopesha watu wa namna hiyo, kwa sababu tunajua kwamba ili uweze kufanya biashara kwa namna nzuri unahitaji kuweza kupata mkopo. Kwa hivi nani atakukopesha wakati una hata experience, hujawahi kufanya hicho kitu? Kwa hiyo kila mtu anakuona kwamba wewe ni tishio au ni kihatarishi, kwa hiyo hawezi akakukopesha kwa urahisi. Kwa hiyo hao watu mara nyingi wanakuwa na changamoto za namna hiyo. Sasa nizungumze tu machache ambayo nimejitahidi sana kuyabana kwa muda huu mfupi ambao nimepewa. La kwanza ni mambo takriban kama nimeyakondesha imekuwa kama 10 hivi ambayo ni ya msingi sana kwa kuzingatia watu wa namna hiyo, na kwa nimeyapanga sasa kwa bila kujali kwa umuhimu, lakini yale ambayo ni muhimu sana nitaweza kuyafafanua kwamba hili ni la muhimu sana kuliko mengine, japokuwa naona kama yote ni muhimu ila yanapishana kidogo. Kuwa na mpango wa biashara au business plan ni jambo ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu unapokuwa unaanza unatakiwa uwe na dira au vision kwamba nakwenda kufanya nini, kwamba nakwenda kufikia, nataka kufikia wapi. Kwa hiyo unapokuwa unaanza mpango wako huo, unatakiwa pia utengeneze vipindi tofauti tofauti ambavyo vinakuwa na malengo tofauti ya kuweza kufikia, na katika kuweza kufikia malengo hayo unatakiwa uweke pia hata vipimio namna utakavyokuwa unajipima, na katika kujipima unatakiwa pia uangalie kwamba kama umeteleza kidogo, kama hujafikia kile unachokuwa unataka kufikia wakati huo, ubadilike namna gani. Na katika presentation hii nitatumia sana pia mfano wa mpira au mchezo. Nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana kuhusiana na mpira, ile kuna masuala ya timu, ile teamwork. Ni kama vile timu, unapoona kwamba umefika wakati fulani kuna changamoto fulani umeshindwa kuendelea, basi unatakiwa uangalie tena, urudi tena na kuangalia mpango wako na pengine kurekebisha, na kwa namna hiyo utaweza kusonga mbele kwa kufanya maboresho fulani ambayo yanastahiki. Lakini pia cha msingi pia kingine ndani ya huo mpango wako wa biashara unatakiwa pia uangalie pia vihatarishi vyako ni vipi. Yaani uwe na uwezo kuona kwamba ndani ya pengine miaka miwili mitatu mbele nitakuwa na vihatarishi gani, lakini pia hata vihatarishi vya hapo mwanzo tu unapokuwa umeanza, unapokuwa umeanza biashara yako au mradi wako. Na vile vile unapokuwa umeona vihatarishi hivyo, basi usishie tu kuviangalia na kuogopa, basi unatakiwa kuviandalia mitigation plan Waingereza wanaita, au namna ya kuvikabili. Kuna vingine utaweza kuvikwepa ukaachana navyo, kuna vingine unaweza ukavipunguza, na kuna vingine utaweza ukaviondoa kabisa. Kwa hiyo hivi vihatarishi unatakiwa uwe una uwezo wa kuweza kuviona, na kama wewe ni mpya kama nilivyosema, unaweza ukashindwa sana kuviona kwa urahisi, lakini kuna kitu pia kingine nitakuja kukiongelea pia mbele. Unatakiwa pia uulize pia na wenzako, uwe na mahusiano ya karibu na wenzako. Jambo la pili ni unatakiwa uwe na uniqueness au utambulisho wa biashara yako, upekee wa biashara yako, upekee wa mradi wako ambao unaofanya, au kama ni huduma unaifanya iwe na upekee fulani ambayo ni pekee au ni uwe na najitahidi kutafuta neno la Kiswahili la haraka haraka, lakini uwe na uniqueness au uwe na exclusivity fulani kwamba hiki ninachokifanya na kwa namna ninayofanya itakuwa bora kuliko wengine. Hiyo ndio aspect pia ya mashindano yanaingia hapo, kwamba biashara pia ni mashindano. Kwa hiyo wewe unachoenda kukiofa kwenye soko ni kitu gani? Kwa hiyo ujihoji kwamba ni vitu gani unavyoweza kufanya vikakusaidia kwamba sasa watu wengine washawishike na kuingia kwenye bidhaa yako unayozalisha au kwenye huduma yako ambayo unaitoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakuwa na hilo jambo. Lakini ni tahadharishe pia kwenye presentation pia kuna mambo mengine nitaweka pia ya hizi taasisi hata kubwa, kama vile mfano kwa ina apply hata kwenye taasisi kubwa wanaita branding, kwamba unaweza kuwa una taasisi kubwa au kampuni kubwa inajitambulisha yenyewe kwamba brand yake au upekee wake uko kwenye labda uwezo wa kufanya huduma hiyo au kutengeneza hiyo bidhaa kwa ubora wa hali ya juu sana, au vile vile inaweza kuwa inajitambulisha kwa kuwa na warranty au kuwa na ubora wa hicho kitu wanachotambulisha. Nitoe mfano tu wa haraka ambao utaweza kufanya watu wengine wakaelewa kama walikuwa hawajaelewa vizuri sehemu hii. Kwenye nchi mbalimbali ukienda ukauliza labda duka fulani labda la Shoppers, utakuwa unajua kabisa kwamba bidhaa za Shoppers ziko zina upekee wake wa aina fulani. Au wewe ni mtu unataka kula, unaenda kuulizia chakula labda sehemu fulani, una uhakika kabisa kwamba ukila chakula ambacho kimetengenezwa cha store au cha duka cha restaurant ya McDonald's, una uhakika kwamba utaenda pale utakula vizuri na hutapata matatizo ya tumbo wala namna yoyote ile, kwa sababu tayari umeshajenga uaminifu na wale wana bidhaa ambayo ni ina upekee. Kwa hiyo upekee wake ni namna hiyo, na ndivyo wanavyokwenda kwenye eneo hilo. Sasa kuna swala lingine la tatu ambalo ninataka kulielezea. Hili swala sitachukua muda mrefu sana kwa sababu nadhani litakuwa linaeleweka kwa rahisi sana, kwamba unatakiwa uweze kuwa na wakati au uwezo wa kudhibiti hesabu zako za fedha, au Kiingereza wanaita financial management. Hata kama unaanza biashara ambayo ni ndogo, basi matumizi yako na mapato yako unatakiwa uweze kuwa unayahakiki vizuri. Cha kwanza kabisa muhimu sana kuhakikisha kwamba wakati unaanza, kwa sababu tunaongelea startups hizi, uwe unazo pesa za kutosha kwa kuanzia mradi wako. Shughuli za awali uwe umezitanabaisha, umeziweka vizuri, zinajulikana kwamba ni zipi, na kutokana na shughuli za awali hizo za kuanza, basi gharama zake zitakuwa ni zipi na namna gani unaweza kupunguza hizo gharama. Na hapa nitahadharisha pia kwa kusema pia kwamba ni ili jambo ambalo la kufanya udhibiti wa mahesabu ni la muhimu sana, na hasa wakati wa kuanza, na imenifanya pia nikakumbuka pia hata maneno ya wanaotumia Biblia, Luka 14:28, Yesu aliwahi kuuliza watu wake kwamba nani ambaye anataka kujenga mnara asiyeketi kwanza akafanya hesabu na gharama na kuhakikisha kwamba anavyo vya kumalizia. Ndipo inaingia hapa kwamba unapokuwa unaanza mradi wako, hakikisha pia kwamba wewe una uwezo wa angalau kuanza kwenye ile hatua za mwanzo za awali, na usifike mahali tu baada ya wiki tatu unaonekana kwamba umeshindwa na pesa ile ambayo unakuwa umeitumia inakuwa ni pesa ambayo imepotea kwa sababu mradi unashindwa kuendelea tena. Kingine ni kuhakikisha kwamba unakuwa na kipaumbele kikubwa kwa wateja. Hili ni la muhimu sana. Nafikiri kama mtu atasahau mengine yote, ili moja kati ya mambo ambayo anatakiwa kama mtu ana uwezo wa kusahau mengine kama ni mengi, basi hili la kuweka kipaumbele kwa wateja liwe basi jambo ambalo asilisahau, kwa sababu wateja, tunasema kwa Kiswahili, mteja ni mfalme, na hata kuna taasisi nyingine mbalimbali zinajinadi kwa kutumia namna zinavyohudumia wateja. Wengine wanajiita kwamba wateja kwetu ni mfalme, sisi taasisi yetu ni inayomjali mteja na kadhalika. Kwa hivyo unatakiwa kuweka utaratibu ambao unakupatia mrejesho kwamba watu wangapi pengine wanaipata huduma yako kwa namna ya kujirudia rudia. Hili nitaenda kulieleza pia mbele zaidi. Lakini pia unatakiwa kuweka utaratibu wa kujua kwamba watu au customers wako au wateja wako wanapata chanzo gani cha habari cha kuhusiana na mradi wako au huduma yako unayoifanya. Hiyo inakuwezesha kujua kwamba ni kwa namna gani unatakiwa kubadilisha mbinu ya mradi wako au biashara yako iweze kuendelea na matarajio ya soko lako ambalo unalihudumia. Kwa hivyo hiki ni kitu cha muhimu, lakini nitakikazia zaidi kwenye mbele tunavyoendelea na presentation yetu, na Cha muhimu pia ni kwamba unatakiwa kuhakikisha kwamba kwenye kumjali mteja unakuwa na hiyo nimeita kwa Kiingereza wanaita feedback and iteration, kwamba unaangalia wale wateja ambao wanakuja je, kwa wanajirudia au wanakuja kwa kupata reference, word of mouth au namna gani kutoka kwa wateja wengine. Kuna jambo lingine ambalo pia bahati mbaya sana watu wengi sana hawalijui hili au hawalizingatii, lakini ni la muhimu sana: kujenga mtandao au network wanavyosema wengine kwa lugha ya siku hizi. Unapaswa kuwe na network kwenye industry yako ambako unahudumu. Unapokuwa na network inakuwezesha kuweza kupata kwanza unakuwa umejenga mtandao au unakuwa umejenga timu ya watu mbalimbali ambao mnakuwa mnawasiliana kwa masuala mbalimbali kuhusiana na mradi wako, lakini vile vile unaweza kupata mawazo mapya kuhusiana na mradi wako. Unaweza kupata pia uweze kujua, maana katika hao unaokutana nao au ambao wapo kwenye hiyo sekta ambayo unahudumu, unaweza kukuta kuna wengine ambao wana uzoefu wa miaka mingi, lakini sasa wewe ni startup, ni kwanza unaanza. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuwa nao network kwa hali ya juu sana, ili kusudi uweze kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na hiyo sekta. Lakini vile vile kumbuka pia kwamba unapokuwa unafanya hiyo biashara au mradi au huduma, unaweza kukutana na changamoto mbalimbali, na hizo changamoto kuna wengine ambao wako kwenye hiyo sekta miaka 20, miaka 30, anakwambia hii nishakutana nayo changamoto hii miaka 15 iliyopita, na nilifanya hivi nikafanya vile na nikaweza kuwa nimeondoka hapo. Na namna ambavyo connection hizi zinatengenezwa ni kupitia mikutano mbalimbali inayohusiana na hiyo sekta. Vile vile unaweza pia kuchagua katika hao ambao kwenye hiyo sekta, unachagua pia wale ambao unaona kabisa kwamba huyu mtu anaweza akanisaidia au huyu mtu anaweza akanipatia mawazo mazuri kuweza kuendelea kwenye hili eneo langu. Sasa hili pia nizungumze pia kwamba wakati mwingine huwa tunafikiri kwamba unaweza ukajenga mtandao kwa njia ya pengine, watu wengine wengi huwa wanasema kwamba mnakutana labda kwenye baa, kwenye kunywa pombe au nini, lakini unaweza ukaenda kwenye sehemu ambayo ni decent, na kama mtu hunywi pombe mkazungumza mkiwa mko decent, sio tu decent, mkiwa mko sober. Maana wengine anaweza kuwa amezungumza huko kwenye sehemu ambayo ni baa, lakini nimekutana na watu wengine wanasema, bwana, mimi nilikuwa nazungumza na huyu mtu tukabadilishana mawazo, lakini nimekuja kukuta kwamba alikuwa amelewa wakati ananipatia haya mawazo au wakati ananipatia ushauri. Mkiwa sober inakuwa ni vizuri zaidi, kwamba wote mnakuwa hamtumii vilevi au namna hiyo. Lakini cha msingi hapa ni kwamba takiwa kuwa na mtandao na kubadilishana mawazo na kutoka nje, sio kujifungia tu kwamba mimi na biashara yangu najifungia. Lakini hili pia niliweke pia kwa njia ya tahadhari kidogo kwamba unapokuwa unajenga mtandao na biashara, tusahau kwamba biashara pia ni ina ushindani. Kuna mwingine anaweza akakupatia taarifa au akakupatia mkabadilishana mawazo, lakini akakupatia kwa namna ile ambayo itakudidimiza, itakufanya ushindwe, au kwa namna ambayo atakuwa anakupeleleza wewe production technique yako ikoje, ili akuzamishe hata kabla hujaweza kuanza. Kwa hiyo napo inatakiwa pia napokuwa uangalifu na kuweza kuhakikisha kwamba huu mlango wa kujenga network unafanyika vizuri na kwa umakini kidogo, ili kusudi usije ukashindwa kabla hata hujaweza kuanza vizuri. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana na ambalo bahati mbaya watu wengi huwa wanapata Changamoto kwenye hili ni swala la sheria, taratibu, kanuni na miongozo ambayo inahusiana na eneo lako au sekta yako au biashara yako, na hii kwa Kiingereza wanaita legal and regulatory compliance. Ni jambo la muhimu sana kwamba unapokuwa umeanza mradi wako na huo mradi uko kwenye sekta fulani, unatakiwa kuweza kujua sheria zote zilizopo, na kama unafikiri kwamba njia rahisi ya kuweza kuzifahamu itakuwa ni kupata mtaalamu, basi tafuta tu consultant, utumie pesa yako uweze kufahamu na kuweza kujua kwamba pengine kuna kodi za aina gani, pengine kuna tozo za namna gani, pengine hii biashara ambayo nataka kufanya natakiwa kuwa na kibali, mimi sijui tu nimeingia lakini sina kibali. Maana ukienda kwenye sheria, wanaotafsiri sheria watakwambia kwamba kutokujua sheria sio excuse, sio kwamba ndio utasamehewa. Kwa hiyo sheria inakuhukumu hata kama ulikuwa hujui. Kwa hivi hilo ni swala ambalo ni la muhimu sana, na ukiona ni vyema kama nilivyotangulia kusema, basi pata consultant akushauri, au vile vile pata ushauri pia wa wale ambao mko nao kwenye hiyo sekta. Sasa hii pia inafanya watu wengi mara nyingi kwa kuingia kwenye miradi mbalimbali ambayo wanakuwa wameanza hawana taarifa, wanakuwa wanaingia kwenye mgogoro na serikali bila kuwa na nia hiyo. Anajisikia kwamba anaanza kuichukia hata serikali kwamba amepewa labda hatua kali za kodi ambazo pengine anaanza kuona kwamba zinamwathiri kwenye biashara yake. Hiyo ni napenda pia kurifaa pia ili kufanya watu wengine waweze kuelewa, watu wanaopenda penda mpira ni sawa na pia unapoingia kwenye mpira au kwenye mchezo utakiwa uzijue zile kanuni za huo mchezo. Kwa hiyo biashara, mradi au huduma unayofanya hesabu pia ni kama mchezo. Usipojua kanuni hizo utakuwa na wakati ambao ni mgumu sana. Kwa hivyo upate muda wa kufahamu na kuweza kuenenda kulingana na hizo kanuni zinavyotaka. Na kuunganisha na hilo, ningependa pia kusisitiza na kushauri sana kwamba tunatakiwa kuwa tunajali kutii hizo sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambazo zipo, kwa sababu unapoacha kutii basi pengine uko mbele ya safari ukija kugundulika utaonekana kwamba wewe sio mtiifu wa sheria, na pia inaweza kuharibu hata sifa ya kampuni yako vile vile. Kuna swala lingine ambalo ni la kubadilika kuendana na mazingira. Miradi mingi sana hii wanaongeza wanaita adaptability au flexibility. Miradi mingi sana ambayo huwa inashindwa mapema kabla ya kufika mbali kutokana na kutokuwa na uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira. Na mara nyingi mazingira hayo yanayobadilisha yanategemea na kwenye hiyo sekta ambayo upo. Wakati mwingine tu uchaguzi wa wale wateja au customer preferences zinaweza kupelekea kubadilika kwa demand au mahitaji ya hicho kitu. Kwa hiyo na wewe unatakiwa kuwa mwepesi kuweza kubadilika kulingana na mazingira hayo. Wakati mwingine pia kubadilika kulingana na mfano pia masuala makubwa ambayo yanatokea duniani. Tulikuwa na ugonjwa wa COVID huu miaka michache iliyopita, tuliona kulikuwa na mabadiliko mengi sana ambayo yaliendana na ugonjwa huu katika namna ambayo dunia ilikuwa inajaribu kudhibiti na kupunguza maambukizi. Sasa kwa mradi wako unatakiwa, na of course uliona kwamba miradi mingi ilikuwa ikibadilika sana namna ambavyo walikuwa wanafanya kazi zao, maana tulikuwa tunaenda katika wakati ambao ulikuwa sio wakati wa kawaida. Na katika hili pia huwa pia kuna element za ubunifu ambazo zinaingia ndani. Wakati kama kuna mabadiliko mbalimbali, basi unajikuta kwamba unatakiwa kuwa na ubunifu. Na wakati huo watu wengi ambao ndio wanaanza biashara Wanatakiwa kuwa wanaingia kwenye hilo swala, na vile vile wawe na uwezo wa kuwa na watu ambao wanawashauri au wanawafanyia kazi ambao wanajua, au wafanyakazi ambao ni wana ubunifu ndani yake. Na kwenye swala hilo pia tunakuwa na inaendana na hiyo kwa kiasi fulani. Hiyo ni timu. Unatakiwa kuwa na uweze kujenga timu ya ushindi, na timu ya ushindi kwenye hiyo organization yako au kwenye hiyo mradi wako ambao unaanza, ni timu ile ambayo ni unatakiwa kuwa na staff ambao wana uwezo wa kujua kwamba wewe unakwenda kwa dira ipi, unakwenda na dira ipi, unakwenda na mpango upi, mpango wa katikati, mpango wa muda mrefu ni upi. Wawe na uwezo, especially sasa wale ambao ni viongozi. Viongozi wawe na uwezo wa kuangalia mbele na kuweza kukushauri vizuri kwenye huo mradi wako. Kama una viongozi ambao ni strong, wataweza kuwa chachu ya ushindi na wataweza vile vile kusaidia wafanyakazi wengine kufanya kazi kwa ari na kuweza kufikia malengo ambayo yapo. Lakini vile vile licha ya kuwa na viongozi tu ambao wanakuwa na upeo wa kuweza kuona mbele na kuweza kushauri, hata kushauri management au kushauri nini management ya juu au wewe ambaye unaongoza hiyo mradi, unatakiwa vile vile au wafanyakazi wako vile vile wawe pia ni watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi katika namna ambayo ni ya timu. Kwa hiyo kuwa na timu ni jambo ambalo nimeliona kwamba ni la msingi sana, na nikaona kwamba ni vizuri pia tuweze kuliwekea mkazo katika haya masuala ya organization ambazo ndio kwanza zinaanza. Sasa lingine ni swala la teknolojia, matumizi ya teknolojia kwa namna unavyoweza kufanya itakuwa ni jambo ambalo la muhimu sana. Teknolojia inajulikana kwamba kama ndio kwanza unaanza mradi wako, you are startup organization. Startup huwa kwa kawaida huwa wanakuwa hawana sana uwezo wa kutumia teknolojia ambayo ni kubwa, lakini kwa kadri inavyowezekana ni kuweza kutumia hata teknolojia ambayo relative iko juu kidogo ya mahitaji, kwa sababu ukifanya matumizi ya teknolojia ni kwamba yatakusaidia kuweza kuongeza ufanisi, na hicho ni kitu cha msingi sana unapokuwa unaanza, kwa sababu unapokuwa unaanza unakuwa una gharama ambazo ni nyingi sana. Kwa hivi kama utatumia teknolojia na ukaweza kupunguza matumizi, kwa hiyo ukaweza kuweka ufanisi, inakuwa ni kitu ambacho ni cha msaada sana kwa organization yako. Na katika hili swala la teknolojia tunaweza pia tuka borrow pia from kutoka kwa wengine, kama nilivyotangulia kusema kwamba unapokuwa una network unapata uzoefu, unapata ushauri kwa wengine ambao unawaamini, ambao wako kwenye hiyo sekta kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo linaweza kuwa la msaada sana kwenye organization yako. Na lingine ni la kuweka kipaumbele kwenye ubora, quality of the product au quality of the service. Hili nadhani kama kuna mengine unaweza kusahau sahau, hili ni moja kati ya mambo ambayo ni ya msingi, unatakiwa usiweze kusahau kabisa. Na ninaweza kuweka hii kwenye labda vipengele kadhaa ambavyo vinaweza kusaidia kwamba ukaweza kuona kwamba ubora huu unaupimaje na ubora huu, kwa nini ubora ni wa muhimu sana. Kwanza unatakiwa kuona kwamba maendeleo ya ubora wa kazi yako yanatakiwa kuweza kuwa ni chanzo cha kuweza kupata positive feedback au kupata mrejesho ambao ni chanya kutoka kwa wateja wako. Sasa unaweza kuwa unafanya uzalishaji wa bidhaa fulani, na katika uzalishaji wa bidhaa yako ukafanya assessment, utakiwa ufanye assessment, na assessment hiyo utaangalia kwamba wateja wanajirudia mara mbili au zaidi, unaweka tiki pale, hao ni wangapi? Kwa hiyo unatakiwa at least ile unapokuwa umeanza huo mradi wako, siku za mwanzo uweke muda wa kutosha sana kuangalia jinsi mwenendo wa wateja unavyokuwa, unavyo behave. Kwa hiyo nitazungumza hapa vizuri zaidi kwamba unapokuwa unaona kwamba wateja wako wanajirudia mara mbili au zaidi, unawatrack sasa. Ukiona wanaongezeka sasa, wateja wanaokuja mara kwa mara wanaongezeka, maana ni kwamba wanaweka matumaini au wanaiamini ile product ambayo unaitengeneza. Lakini kuna lingine ambalo pia unatakiwa kuliangalia, nalo pia nitalielezea zaidi, kwamba unaweza kuwa na wateja ambao wanaongezeka wapya, wateja wapya. Wiki hii unaona mteja mpya, wiki ijayo unafanya nani assessment, unaona kwamba wapya wanaongezeka, wanaendelea kuongezeka wapya. Hii pia inaweza kutupelekea pia kuangalia zaidi, na katika kuangalia zaidi unapaswa kuangalia kwamba hao wapya wanaashiria kitu gani. Wanaweza kuashiria kwamba matangazo yako unayofanya yana mvuto, na kwamba kutokana na kufanya matangazo na kutokana na watu kupewa referrals wanaongezeka, wanakuwa wengi. Sasa hiyo pia kuwa na wateja wapya inaangaliwa pia kwa namna nyingine ambayo pia unatakiwa kuwa makini sana kwenye hili. Inaweza kuwa kwamba mteja akishakuja kuwa amekuja mara ya kwanza kama mpya, alafu anapotea kabisa. Mwingine amevutiwa na matangazo, anakuja kama mpya, alafu anapotea. With time, baada ya muda unaanza kuona kwamba sasa hata wale wapya wanaanza kupungua, sasa hata wale ambao ni wateja kujirudia na wanaanza kupungua. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya alama za awali zinazoonyesha kwamba mradi wako au biashara yako ya awali inaanza kwenda vibaya, ambapo sasa unatakiwa kuangalia kwamba kuna kitu gani ambacho hakiendi sawa sawa. Hiyo inaitwa customer centric approach ambayo tumezungumza pia hapa awali. Najitahidi kwenda kwa undani zaidi kusudi muweze kuelewa vizuri zaidi. Lakini pia kwenye hawa wateja kuna wale ambao wateja wanakuja kwa kupewa mrejesho. Kwa hiyo unakuwa unafanya assessment kwamba katika wateja wangu safari hii imepata 40 ambao wamepata mrejesho chanya. Mrejesho chanya maana yake ni kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Ishmael amenunua bidhaa yangu akaona, mimi siwezi kuishia tu kufaidi mwenyewe, ngoja nimwambie mtu mwingine anaitwa Dina. Anamwambia Dina kwamba na bidhaa fulani nimenunua kwa Bwana Guya, ni nzuri, hebu na wewe ijaribu. Kwa hiyo naye anaijaribu, huyu naye anampa habari hiyo mwingine. Hiyo ni kitu ambacho ni cha nguvu sana, ni very powerful kwenye masuala ya biashara, kwamba unapoona kwamba watu wanaleta mrejesho, wengi wanaingia wanapata kutokana na mrejesho mwema au referrals, ni dalili ambayo ni nzuri sana katika biashara. Maana yake ni kwamba hata inakupunguzia hata gharama za matangazo, japokuwa hupaswi kuacha kutangaza. Kutangaza unatakiwa uendelee kutangaza, lakini hiyo moja kwa moja inakupatia indication nzuri kwamba kumbe bidhaa zangu zinafanya vizuri. Na uzuri pia wa word of mouth au mrejesho kwa njia ya mdomo, marafiki au watu wanaohusiana wakapeana taarifa hizo, ni kwamba huwa kama kitu chako unaendelea kukiboresha na kukifanya vizuri, huwa haiishi, yani inakuwa Kwa wataalamu wa hesabu wanasema inakuwa na exponential growth, yani ukuaji wake unakuwa ni mkubwa sana. Kwa maana kwamba huyu ambaye ameambiwa naye atakuja, atatesti, ataona hicho kitu ni kizuri, huduma yako ni nzuri, atamwambia mwingine, mwingine atamwambia mwingine, mwingine atamwambia mwingine. Kwa hiyo inakuwa inakwenda inaongezeka sana, kitu ambacho kwa biashara inakuwa ni signal ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo sasa katika hili takiwa kuweka mpango wa kujifunza kutokana na maendeleo mbalimbali yanayofanyika katika sekta yako kwa kufanya hiyo assessment ambayo kama nilivyosema na narudia tena kusema, kama umesahau vitu vyote, angalau hili basi hakikisha kwamba haulisahau. Na kutokana na hizo referrals, wakati mwingine referrals zinaweza kuwa wakati mwingine referral zinaweza kuwa ni mbaya, labda mtu akapata referral mbaya kutokana na huduma yako aliyotumia au bidhaa aliyotumia. Weka namna ambayo utaweza kujua kwamba imekuwa ni negative au negative referral au mrejesho mbaya kwa sababu gani. Mimi nitatoa mfano tu, mfano wangu binafsi ni kwamba wakati fulani huwa nikienda mahali fulani na kuwa na kula chakula kwenye restaurant moja ambayo ikipita wiki sijafika kule, huyo mwenye restaurant huwa ananipigia mwenyewe, bana, vipi, kuna shida gani? Labda tulikuudhi kitu gani? Kwa hiyo ana take ile initiative ya kuweza kujua kwamba labda kuna kitu gani kimekukwaza, kimekuudhi. Hiyo ndio namna ambayo wengine wanafanya namna hiyo kuweza kujua kwamba kuhakikisha kwamba hapotezi mteja wake. Kwa hiyo unapokuwa pia na mpango wa kujifunza kutokana na maendeleo mbalimbali yanayofanyika kwenye sekta yako, pia ni jambo bora, na pia utakiwa kuwa na mabadiliko ya teknolojia mbalimbali, yawe ni ya kujifunza, unajifunza kutoka kwenye maeneo mengine au unasema best practice. Na ukiweza kufanya hivyo itakusaidia kuendelea sana sokoni na unatakiwa kubadilika kulingana na mazingira. Na kwenye hiyo ya kipaumbele kwenye ubora, tunaongeza pia swala lingine la mkakati wa kutafuta masoko. Uwe na mkakati wa kutafuta masoko na pia kutangaza biashara yako. Na hapa napo japokuwa pia kama nilivyosema kwamba kizuri chajiuza, unaweza kuwa na bidhaa yako ambayo ni ya quality ya juu sana, ikawa inajiuza yenyewe, watu wanaambizana kwamba bwana huyu anatengeneza hivi, anapika chakula kizuri sana na kadhalika, wakawa wanaambizana, wakawa wanakusaidia kutangaza, wanakusaidia kutangaza kwa namna hiyo. Lakini usiache wewe mwenyewe kufanya mbinu za kuweza kutangaza biashara yako, na vile vile fanya pia hata utafiti mwingine sokoni huko, kuna vitu gani vinahitajika kuweza kuboresha hiyo huduma yako ambayo unafanya au hiyo bidhaa ambayo unazalisha. Kwa hiyo utakiwa kuwa na mpango huu ambao unakuwa makini kwa ajili ya kuweza kuwa na biashara ambayo inakuwa ni sustainable, ambayo inakuwa inaweza kujiendesha vizuri. Kwa hiyo huo utafiti wa masoko vile vile utakusaidia kuweza kujua kama unahitajika kuboresha huduma yako au bidhaa yako unayozalisha kwa namna gani. Lakini pia isiishie hapo tu, unatakiwa pia kuweza kujua kwamba kwa kufanya hiyo research yako au kwa kufanya hiyo utafiti wako wa masoko, basi unaweza kujua kwamba watu unaoshughulika nao wana mila gani, wana desturi gani, wana mazingira gani ambayo yatakufanya sasa wewe ubadilishe hata namna unavyozalisha bidhaa yako au namna unavyotoa huduma yako kuendana na mila, desturi pamoja na mazoea yao ambayo wanayo. Mfano tu, huwezi kutegemea kwamba bidhaa ambayo unazalisha au huduma ambayo unatoa Dar es Salaam ukaenda kwenye maeneo ya vijijini nani kule ukatoa kwa namna ile ile, kwa sababu unakuwa na watu ambao ni tofauti na wanakuwa na mitazamo tofauti, wanakuwa na desturi ambazo mazoea pia ambayo ni tofauti sana. Kwa hiyo niseme pia kwenye eneo hilo kwamba kama utatoa huduma bora utaweza kuridhisha wateja wako Na utaweza kupata sifa kutokana na bidhaa zako. Wateja nao watasaidiana kupeana taarifa wao kwa wao. Kwa Kiswahili tunasema kwamba samaki anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe au referrals. Kwa hiyo wanapunguzia gharama, lakini vile vile wao waliofurahia watakuja tena na tena. Hiyo tunaita repeat business au business iteration. Wataendelea kuja tena na tena, na wewe mwenyewe utaendelea kustawi. Nirudie tena kwa mara nyingine kwamba kuweka kipaumbele kwenye ubora ambayo tumeizungumzia kwa kina kidogo hapa, nimejitahidi kuweka muda wa kutosha kwenye hili. Ni jambo ambalo ni la msingi sana na tunapaswa kuweza kulizingatia. La mwisho, sio kwa umuhimu, lakini katika mpangilio ambao nimeona mwenyewe nimepanga, nimeona vyema kupanga hivyo, ni kwamba hizi biashara za startups au miradi hii ya startups au huduma za startups zinahitaji uvumilivu na changamoto nyingi, kwa sababu kama nilivyosema, huo ni mwanzo. Waswahili tunasema kwamba mwanzo ni mgumu. Basi usikate tamaa, ni vizuri kung'ang'ana. Uwe na moyo mkuu. Biashara yako au mradi ambao unaendesha unahitaji uvumilivu na unahitaji vile vile kuweza kujitoa, na unatakiwa vile vile uwe tayari kukabiliana nazo kwa ajili ya kuweza kuendelea katika mradi wako huo na kwa juhudi nyingi. Na vile vile mradi huo unatakiwa uweze kuwa ni wa kipekee, na changamoto ambazo unazipata mara nyingi pia, japokuwa hata kama mko kwenye sekta moja ukafikiri kwamba sekta hiyo watu wote wanapata changamoto hiyo hiyo, lakini wakati mwingine changamoto huwa zinakuwa na upekee kulingana na malengo yako na dira yako ambayo umeipanga. Kwa hiyo malengo yako na dira yako, vipimo ambavyo unatakiwa kuviangalia unapokuwa unaenenda na hiyo biashara yako. Kwa hiyo la msingi pia ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu, ataweza kukuwezesha kuweza kufanikisha. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana Dr. Maduhu Kazi kwa wasilisho moja zuri sana ambalo kwa kweli kila mmoja aliyehudhuria hapa litakuwa limemhabarisha mambo ya msingi sana katika namna ambavyo anaweza akafanya vizuri hata katika mwanzo mdogo wa biashara anayoianza. Asante sana, na tutakuwa na muda wa kutosha, naona tuna dakika kadhaa, na nipende kuwakaribisha sasa wapenzi washiriki katika jukwaa hili kwa maoni, maswali na dukuduku yoyote. Na kwa heshima ya makamu mwenyekiti ATAPE uwekezaji ECT, Mrs. Dina Bina, yeye ndiye ataisimamia session hii ya maswali na majibu. Karibu sana Mama Dina Bina, uongoze mjadala katika session hii. Karibu sana.
Asante sana Dr. Mwambapa, asante sana Dr. Mheshimiwa ambao umetuwakilishia jambo zuri sana. Nimesikiliza nikasema hili jambo sio tu la startups, hata watu ambao wamefanya biashara miaka na miaka. Nimeandika hapa mimi daftari mpaka nimegeuza. Kwa hiyo nisichukue kwanza utamu, niseme tu asante, lakini niwakaribishe wengine kwanza waongee, waulize maswali, wajazie, na naona maswali mengine yako kwenye chat. Waliuliza maswali kwenye chat, nadhani unaweza kuyataja tu moja kwa moja kwa sababu kuna nafasi. Karibu sana. Tuanze na Ikangula.
Yeah, asante sana kwa wasilisho zuri Dokta, ubarikiwe sana. Swali langu lipo kwenye hizi startup nyingi zinakuwa zidumu, yaani mtu akianza biashara inaferi mapema. Mara nyingi wanasema 90%, 90% ya startup zikienda sana ni mwaka mmoja mpaka miaka 5. Kuna changamoto gani kwenye hii startup? Lakini kitu cha pili ambacho naomba kufahamu, Dokta, tunakufahamu Umefanya kazi BOT, umefanya kazi TIC. Ni sekta ipi ambayo iko stable kwa hapa Tanzania kwa mtu anayeanza, yaani mtu anahitaji kuanza biashara? Asante.
Okay, asante sana. Ngoja nichukue mawili alafu ndio atajibu. Ali Nyamhoza, ulikuwa na swali au limeshaulizwa tayari na msemaji aliyepita? Ali Nyamhoza, basi nadhani inafanana tu kwa sababu naye alikuwa anauliza kwamba okay, Nyamhoza unaweza kuuliza.
Swali linafanana. Startup nyingi zinaonekana zinakufa mwanzoni na kuendelea kwa mwendelezo mzuri. Labda kuna vitu ambavyo vinafaa tuviepuke na ni vitu vipi ambavyo vinafaa tuvipate mradi kuweza kuendeleza zaidi kukua.
Okay, naona maswali yanafanana pia hapo na vitu vingine nilivyo tumeambiwa leo, labda nikaribishe swali jingine ili aunganishe yote na kujibu. Mwenye swali mwingine au anaijazia, tafadhali tuende haraka haraka ili tuongee wengi. Karibu. Namuona John Gaga, alafu atakuja Jimmy Mabondo. John Gaga.
Asante. Swali langu ni kuhusu mtu akiwa anafanya kazi alafu ukawa unatamani kuanzisha biashara. Ni mambo gani muhimu ya kuzingatia ukiangalia kwamba unakuwa kule kazini unakuwa uko occupied, muda inakuwa changamoto, na hauna muda wa kwenda kuisimamia biashara yako inapoanza, na wanasema kwamba unapoanza inahitajika uwepo wako ili kujenga mwelekeo mzuri wa biashara. Labda namna gani nzuri ya kushughulika na hilo? Asante.
Okay, asante sana Dokta, naomba urekodi tu nimruhusu yule mwingine alikuwa amenyosha mkono. Alikuwa nani tafadhali? Naona ameshusha mkono. Basi Dokta, endelea na hayo ambayo ameulizwa kwanza, alafu tutakuja awamu ya pili ya maswali. Karibu sana.
Asante sana dada Dina, ninakushukuru sana. Nashukuru sana waliouliza maswali ambayo ni mazuri. Ninafikiri kwamba mengine yanahitaji kwa kweli kuwa na ya mengine ni it's a dissertation study, I mean dissertation problem that you have to unatakiwa kufanya kwamba ni nini sababu za kufeli kwa hizo startups nyingi. Ni kweli kuna changamoto kwa kufeli kwa hizi startups mbalimbali, na sijafanya study nikaweza kujua, lakini at least kwa general, siwezi kupatia numbers, lakini kwa general ni kwamba ni kweli startups nyingi zinakuwa zina feli, lakini mengi kati ya ambayo yanasababisha kufeli ni haya ambayo tumeweza kuongelea mwanzo. Unakuta wengine wanafanya bila kuwa na mpango, upembuzi. Anaanza bila kuwa na upembuzi, ambapo upembuzi unamwezesha kuweza kujua kwamba anatakiwa awe na gharama zipi, vitu gani anatakiwa kuwa navyo kwa mwanzo, anatakiwa kuwa na tumetaja pia masuala ya pesa, anatakiwa kuwa na pesa kiasi gani, na wengine wanakuta kwamba hapati hata mkopo benki kwa sababu anaweza kutafuta akawa na kitu kizuri tu, lakini anajisikia kwamba anakosa kuweza kupata mkopo benki. Kwa hiyo labda anakopa kopa huku na huku kidogo kidogo kwa watu wawili watatu, jamaa zake, akitegemea kwamba ataweza kutoboa mapema, lakini mambo yanakuwa ni tofauti. Lakini vile vile kutokana na competition pia kuwa kubwa sana, wakati mwingine unakuta kwamba hizi startups nyingi wanapoanza kwa kawaida wanapoanza, kama tulivyozungumza kwa kirefu sana, unaanza kidogo, na unapokuwa umeanza kidogo, wenzio wanataka wakutoe kwenye soko kwa namna yote ile, na kwa hiyo unajisikia kwamba unashindwa kwenye competition. Na vile vile masuala ya hizi sheria, taratibu na kanuni mengine mengi unasikia kwamba yanahitaji pia kuwa na na pesa, kuwa na uwezo kuweza kuzilipa hizo, na unakuta pia sheria zingine zipo ambazo zinawasaidia watu ambao wanaanza, lakini zingine haziko friendly kwa wanaoanza. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaanza kitu ambacho ukijui vizuri na unasikia unafeli. Na mimi ambayo nimezungumza ni ambayo inatokana na kuzungumza zungumza tu na watu, na kwa sababu nimekuwa pia kwenye haya masuala ya uwekezaji, nimepata pia muda mwingi wa kuzungumza na watu ambao ndio wanafanya haya masuala. Kwa hiyo haya machache ambayo nimezungumza ndio hasa ambayo huwa yanafanya watu wanashindwa wanapokuwa wanaanza, lakini haina maana kwamba mwanzo ni mbaya na kwamba wote wanaoanza wanashindwa. Hapana, kuna wengine wengi tu ambao wanafanya, na nimewahi kuzunguka sehemu mbalimbali nchi za nje huko, unakutana na watu wengine ambao alianza akiwa mdogo kabisa, lakini sasa ana uwezo wa kusupply bidhaa kwenye masoko ya nje ya nchi huko kwa namna ambayo ni ya pekee, lakini huyo mtu alianza akiwa startup. Kwa hiyo tukumbuke pia kwamba wote huwa wanaanzia kwenye nafasi hiyo ya startup, lakini baadaye wanakwenda wengine wanaishia njiani, lakini cha msingi ni kujitahidi tu kuendana na principles, na kati ya haya ambayo pia nimesema yanaweza ikasaidia pia kwamba usipate wakati mgumu wa kusema kwamba sasa hivi mimi naamua kuacha. Lakini vile vile kuna swali lingine limeulizwa kwamba anatamani kuanzisha biashara lakini yeye anafanya kazi na anashindwa. Zipo biashara zingine ambazo unaweza ukafanya kwa kuwa na watu ambao nadhani ni exceptional, yani ni wa kipekee sana, kuwa na exceptional team ambayo inaweza kukusaidia. Lakini hiyo kwa watu ambao mnakutana nao ni wachache sana ambao wanakuwa na namna hiyo, lakini wengi unakuta kwamba anakuambia kwamba ameanza biashara, anategemea watu wamsaidie, anawaamini watu, anaishia kudhulumiwa na anaamua kukata tamaa. Wengi ndio unakuta hadithi zinakuwa hizo. Ndio society ambayo tupo kwa kweli, kuna watu wengi ambao sio waaminifu. Haina maana kwamba hawapo ambao ni waaminifu, wapo, lakini sasa kwa ninavyofahamu mimi nafikiri pia wengi pia tukubaliana hapa kwamba wengi kwa kweli sio waaminifu, wana take advantage akijua kwamba wewe hautapata muda wa kwenda kwenye field kwenda kuangalia. Kwa hiyo nyingi ni vizuri sana kama unakuwa unafanya wewe mwenyewe, unapata muda hata angalau kwa kila siku unapata kama muda fulani kwa kwenda kuchungulia. Wakati mwingine unaangalia kwa kufanya random checkups, random checks bila kuwafahamisha, unaambia unakwenda unannounced na kuweza kukagua biashara yako au mradi wako. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikashauri. Asante.
Asante sana Dokta, na umetuelekeza vizuri. Kuna maswali mengine naona kwenye chat pale. Kuna ambaye ameandika kitu kirefu sana. Naomba tu niruhusu mtu mmoja kuuliza kwa sasa. Atakayenyosha mkono, atakayefungua mic yake nitamuona kwa haraka. Okay. Au sivyo nitakwenda kusoma ile kwenye chat. Nimeona kuna maswali yameulizwa hapa kwamba hii of course umeomba wasilisho ulio kwenye PowerPoint tuweze kuliweka kwenye groups, na nina wazo ambalo nadhani group kubwa zaidi Tanzania nzima watasoma wasilisho lako, nitalitaja mwisho. Lakini kuna huyu amesema, Doctor, umeongelea issue ya quality ya products. Mimi napenda kujua vipi kwa products ambazo sisi wafanyabiashara tunaoanza hatuzitengenezi sisi. Kwa mfano, unaweza kuwa unauza nguo kwa mara ya kwanza, zinaweza pendwa na wateja, but baada ya hapo nguo hiyo hiyo inatoka fake yake na ukamuuzia mteja ukidhani ni ile original, kumbe sio, na hiyo inapelekea mteja kupoteza trust. Na tushaurije kwa sisi tunaonunua bidhaa ambazo zimetengenezwa na watu wengine?
Hilo ni swali moja. Kuna huyo anasema tena okay. Safi. Kuna hilo swali tu labda tulihandle hilo, alafu tutafunga issue ya kuuliza maswali. Wananunua products ambazo ziko process na watu wengine, wanauza, inakuja feki na hivyo.
Sawa, hilo swali naona ni changamoto ambayo ni ngumu kwa sababu kama kuna watu ambao wananunua kwao na umesha kuwa na trust nao na umeshajenga hata goodwill ya kutosha, alafu baadaye zinakuja tena nadhani wanakuuzia wao sasa, wanakuuzia tena feki zingine ambazo ni feki. Hiyo inakuwa ni ngumu kusema kweli kuweza kufahamu, lakini tukumbuke tu yale ambayo tunaweza kusema. Kwa mfano kusema kwamba takiwa kuwa unafanya market research ya kutosha, na kwamba unaweza kweli pamoja na market research yako ukakuta mtu anakuwa tena sio mwaminifu, akakuuzia bidhaa ambayo wewe unajua kama ni ile ile ambayo umeshanunua siku za mwanzo, kumbe ni fake tena. Nadhani ni vitu ambavyo ni tunaweza kusema tu ni vinatokea bila kujua sasa, kwa sababu kama umesha kuwa naye na umesha build trust na mmeaminiana na wewe pia wateja wako nao wamesha kuamini, ghafla sasa unaanza kupata experience hiyo ambayo sio nzuri, inakuharibia tena nawe soko lako. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinatokea, ni riski ambazo zinatokea kama tulivyosema hapo mwanzo pia kwamba unatakiwa pia kuweza kujua risks ambazo zipo kwenye hiyo sekta yako na kuweza kujua kwamba utaweza kuzi mitigate kwa namna gani. Lakini zingine kweli unaweza kushindwa kuzimitigate, lakini kama ni startup najua kwamba utakuwa haununui kwenye bulk ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo hicho kidogo ambacho umenunua, kama umeona kwamba kimekuwa hakina feedback nzuri, basi unabadilisha. Kwa hiyo naye kule ataumia kwa kukosa tena mteja, na ndivyo biashara inavyokwenda hivi.
Tunashukuru sana, asante sana dokta. Na wengi ambao wameandika tu wamesema ili wasilisho ni zuri mno na liwe recorded. Najua Pizzo TV wana record na tutalirusha, lakini pia litaandikwa vizuri. Lakini tu nikueleze dokta kwamba sisi tuna group ambayo inaitwa Atape Sokoni, tulianza toka 2018. Mwaka huu Septemba tuta celebrate miaka 6 na inakaribisha washiriki wote Tanzania nzima. Kwa hiyo anauza dagaa, anauza magari, anauza viwanja, ndege, wote tuko kwenye group moja pale. Na mwaka huu tulikusanya watu wote wakawa pamoja. Kwa kama zaidi ya watu 1000, nadhani hili group jipya watu wana migrate bado tuko kama watu 600. Kwa hiyo pale tunauza, tunashirikiana na watu wanapata hii network uliosema, tumeona kuwa na network. Lakini pia hili wasilisho ninafikiria kwamba nitawasiliana na wengine ambao ni viongozi wetu ili hii item moja moja nadhani ilikuwa kama 10, lakini mimi nimeziandika sijui zimefika ngapi, nimezigawanya gawanya hapa ili tuwe tunazituma kama wazo la wiki, ili kila mtu tunatuma, labda kutakuwa na kadiscussion kidogo, tunakwenda hivyo hivyo, kwa sababu kwa kweli nimeliona lina msaada mkubwa hata kwa wale ambao wamefanya biashara miaka mingi. Mungu akubariki sana, na tukikukaribisha tena mahali pengine uwe tayari, kwa sababu naona japokuwa huko kwenye PhD lakini umeshuka kwenye level yetu mpaka huku tumekuelewa.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Mwambapa, unaweza kuendelea.
Oh, asante sana mwenyekiti wa kipindi hiki cha maswali na majibu ambaye ni makamu mwenyekiti uwekezaji ATAPE ECT Mama Dina Bina kwa kuwezesha mjadala mzuri. Lakini nipende pia kumshukuru kipekee Dr. Maduhu Kazi kwa namna ambavyo amekuwa tayari katikati ya ratiba yake ngumu, amekuwa tayari kutuhudumia na kwa hakika wasilisho limekuwa na mbaraka wa kutosha. Mungu akubariki sana Daktari Kazi.
Amina, amina. Asante sana Ishmaeli, asante sana Dina, na asante kila mtu pia.
Na natambua kuna watu waliungana nasi kwa kuchelewa. Imekuwa mjadala mzuri na wasilisho zuri ambao tumeongozwa na Dr. Maduhu Kazi juu ya masuala na mambo ya muhimu ya kuzingatia katika biashara za awali. Ametuangazia mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kuwa na mpango madhubuti wa biashara ambao unakuwa na vipimio, unaweza ukapimika, unakuwa na vipindi tofauti vya muda mfupi, vya kati na muda mrefu, lakini kuwa na uwezo wa kuona viashiria vya ambao ni vihatarishi na namna vya kuvishinda. Amezungumza mambo mengi kuhakikisha kwamba sasa biashara yako na bidhaa zako zina upekee ili kuvutia wateja, kuwepo na utofauti na biashara ambazo tayari umezikuta, lakini kuwa na uwezo wa kudhibiti matumizi ya fedha na kupata pia mirejesho toka kwa wateja. Mirejesho ile basi ikupatie taarifa za kutosha ya namna ya kuboresha biashara yako, kuzingatia kutengeneza mitandao ambao sasa ATAPE, tunashukuru Mungu, Mama Bina ameweka vizuri, tayari imetutengenezea mitandao ya kutosha ikiwa ni pamoja na ATAPE Sokoni, lakini mikutano kama ya retreats inatufanya tutengeze mitandao ambayo ukiitumia hutabaki yule yule katika biashara yako hata ile ya awali. Lakini mwisho wa siku amesisitiza sana swala ubora, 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 ubora ni swala muhimu la kuzingatia, na bado akasema kwamba kwa sababu ni mwanzo wa biashara, ugumu utakuwepo, basi tuwe wavumilivu, wavumilivu, na mwisho wa siku tutatoboa. Haleluya! Na amesisitiza sana kuhusiana na kumtegemea Mungu sasa katika biashara hiyo. Kwa kweli nipende kumshukuru, lakini zaidi nipende kuwashukuru wote ambao umetenga muda wenu wa thamani kuungana nasi katika kipindi hiki, na nitawasihi muendelee kufanya hivyo katika vipindi hivi, maana tunakuwa na wawasilishaji kutoka katika nyanja tofauti na wao wamekuwa mbaraka kwetu. Sasa kwa kuhitimisha session hii, nipende kumwomba, ninamwona mama mchungaji, tumebarikiwa kuwa na watu wengi akiwemo mama mchungaji Neema Tuvako. Tafadhali nikusihi utuombee tunapofunga kipindi hiki na kisha tutaleta matangazo machache. Karibu mama Neema Tuvako. Hello. Huenda mama mchungaji ametoka kidogo. Ni mzee wa kanisa Ikangula Tula na makamu mwenyekiti mstaafu wa ATAPE Taifa Eda Ikangula Tula, karibu kwa ombi. Hello.
Naona Mama Tuvako yuko on, hebu mwangalie tena Mama Tuvako.
Okay. Oh, karibu sana Mama Neema Tuvako kwa kutuletea ombi la kufunga kipindi hiki. Oho, basi ninarudi kwako Mama Bina, hebu tubariki kwa namna ya pekee. Karibu sana Mama Dina Bina.
Tuombe. Bwana Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru sana jioni hii ya leo. Tunakushukuru kwa watumishi wako ambao umeweka kwenye nyanja mbalimbali, hata viongozi wakubwa katika serikali yetu. Kubali kuja kukaa na sisi jioni na kuongea nasi. Yote ni ili tunyanyuke kiuchumi na tuweze kukutumikia. Tunasema asante. Naomba umbariki katika kazi mbalimbali ambazo umempatia, muinue wakati anainua wengine, na yeye muinue yeye na familia yake. Sasa jioni hii tumejifunza mambo mengi. Umetupa biashara mikononi mwetu na wengine bado wanajifunza ili waingie kwenye biashara, lakini wengine umewapa kazi mbalimbali ambazo wanafanya. Angalia jinsi ambavyo watu wanatumia talanta zao ili kuelimisha hata wengine. Tunaomba kwamba shughuli zozote ambazo tunazifanya tunaziweka mikononi mwako. Tunaomba uzibariki. Mambo tuliyofundishwa leo ni mazuri na bado tutayapitia tena ili tuzidi kuyazingatia, ili tufanye vitu bora, tuwe vichwa na tusiwe mikia. Na tunaomba kwamba biashara tunazofanya pia tukumbuke kukurudishia yale yaliyo yako, zaka na sadaka, na kusaidia pia jamii na kuendeleza kazi yako. Jioni hii tunanyamaza tukijua kwamba umetusikia. Kila mmoja aliyewakilishwa hapa tunaomba mbariki yeye na familia yake na shughuli ambazo kila mtu anafanya. Uwe pamoja nasi ukitusaidia tena ili tutakapokutana wiki ijayo tumetoa ushuhuda kwamba hili somo limetusaidia. Uwe pamoja nasi kwa sababu tumekuomba haya kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Ishmael upo? Naona Ishmael yuko kimya. Leo kumekuwa na tatizo kidogo.
Hello?
Okay, Ishmael, just go ahead.
Oh, asante sana.
Naona
Ninapenda kumshukuru tena kwa mara nyingine tena Daktari Maduhu Kazi, lakini na wote ambao mmechagua kuungana nasi jioni ya leo, endeleeni kuungana na sisi katika vipindi kama hivi kila siku ya Jumatatu, na kwa kweli hamtajuta. Na ningependa kuomba endeleeni kuwa mabalozi kwa watu wengine, ili sote tuendelee kushiriki baraka za Bwana kutoka kwa wabobezi na wataalamu kama hawa. Lakini pamoja na hayo, nipende kuwakumbusha kwamba siku ya Alhamisi tunakuwa na saa heri ya maombi inayoratibiwa na ATAPE Taifa. Kwa ni bora pia tukashiriki katika kipindi hicho kukabidhi biashara zetu, taaluma zetu mikononi mwa Mungu kupitia njia ya maombi. Lakini pia ningependa kuwakumbusha kwamba ni vizuri kama hujahuisha wanachama wako, rasimisha wanachama.